Na migawanyiko imeanza kuchipuza katika upinzani kuhusiana na kongamano la mazungumzo ya kitaifa linalojumuisha wadau kutoka sekta mbalimbali lililopangiwa kuanza Jumatatu ijayo, huku chama cha ODM kinachoongozwa na Raila Odinga kikionekana kuunga mkono mazungumzo hayo. Vyama vya Wiper na Jubilee ambavyo ni vyama tanzu katika muungano wa Azimio vimejitenga na kongamano hilo na badala yake kuishauri serikali kutekeleza mara moja masuala yaliyoibuliwa na vijana.
That we give people an opportunity to be heard, to express themselves, to come out with the grievances which are actually ailing our country today.
Haya yalikuwa matamshi ya kinara wa chama cha Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga siku ya Jumanne mbele ya Rais William Ruto. Viongozi wote wawili wakiwa na msimamo mmoja kwa kutangaza tarehe za kuanzia kwa kongamano la kitaifa la mashirika mbalimbali linalo na kumalizika Jumamosi wiki ijayo. Ni matamshi ambayo yameibua shutuma kali kutoka kwa vijana waliojitosa kwenye mitandao ya kijamii wakishutumu wanasiasa kwa kujaribu kuteka nyara ajenda yao ya mageuzi. Vyama tanzu kwenye muungano wa Azimio kama vile Jubilee, Wiper na Kenya vinadai kuwa mazungumzo hayo ya sekta mbalimbali hayawezi kutatua masuala yanayoibuliwa, wakisisitiza hiyo ni njama ya kuchelewesha utekelezaji lalama za vijana.
We are fully behind and in support of Gen Z. The things they are fighting for ni mambo ambayo wengine tunasikia kama wamesikia lakini hawajaelewa.
You don't need dialogue. Dialogue is not required to assess public debt because the Auditor General's office has the same role. You do not need dialogue to post medical interns or to sack corrupt government officials.
Na katika hatua inayoashiria mgawanyiko katika upinzani, uongozi wa vyama vya Jubilee na Wiper umeitaka serikali kushughulikia mara moja masuala yaliyoibuliwa na vijana waandamanaji.
There are so many reports out of dialoguing that part of the reasons why the young people are actually protesting is because they are also fed up with dialogues.
We want you to take the lead in shaping the conversation here and on the national platform.
Chama cha ODM kwa upande mwingine kimewapuuzilia wakosoaji wa kinara wao, kikisisitiza kwamba kinakubaliana na msimamo uliochukuliwa na kiongozi wao. Katika taarifa iliyoandikwa na mwenyekiti wa chama hicho John Mbadi, ODM imetoa wito kwa wanachama wake kuungana mkono msimamo wa kiongozi wa chama, kikisema uamuzi wake ni kwa minajili ya uthabiti wa taifa hili na wala sio ubinafsi. Yusuf Farah, Darubini.